Hello tena mtazamaji wa Electronics Devices Maintenance. Leo tuko na kipindi kingine cha kufanya matumizi ya blower wakati wa maintenance zako. Nafikiri wengi huwa mnaviona vifaa kama hivi ama matumizi ya kifaa kama hichi hapa, ila unashindwa kuelewa ni nini, lakini hii tunaita ni blower ambayo inatusaidia kufanya maintenance wakati wa kuondoa IC ama kuondoa capacitors, resistor, kuchomelea waya, kuunganisha njia na kazi nyingine kadha wa kadha. Kwa kikubwa cha msingi unatakiwa kufahamu namna kufanya arrangement au kuiarrange ama kuiandaa wakati wa matumizi yako, kwa maana ya kujua jinsi ya kuarrange hizi mita zote, hizi mita jinsi ya kuzirange, lakini pia kufahamu matumizi ya gun. Wakati huo unatakiwa kuelewa kwamba hivi vifaa vina spare zake ama vina tool zake, vifaa vyake ambavyo huwa vinashirikiana wakati wa kufanya kazi. Kwa mfano kama hii blower hapa ina vitulu vidogo vidogo ambavyo hivi vinakusaidia kuweza kupangilia upepo wako utoke kiwango gani. Hii blower kwa kawaida kazi yake ni kwamba ukiwasha inafanya kutoa upepo na upepo huo unakuwa na joto. So unatakiwa kufahamu kwamba wakati wa kuondoa IC basi unaweza kutumia blower ili kupuliza upepo. Kama unavyoweza kuona hizi tool zake, kuna moja kubwa zaidi, kuna ndogo zaidi, lakini pia kuna saizi ya kati ambazo ni tool zinazoweza kusaidiana na blower wakati wa matumizi. Lakini pia upande wa gun nao pia ina tool yake ambayo inashirikiana wakati wa matumizi kama unavyoweza kuona. Blower ambao mimi naitumia hii ni blower aina ya Kodak, blower aina ya Kodak 952A ndio blower ambao mimi natumia. So sasa tuende kwenye matumizi. Okay, cha kwanza nitazungumzia juu ya gun ambayo ndio hii hapa. Gun ambayo ndio hii hapa, ambapo utaweza kufahamu namna gani inavyoweza kufanya kazi. Kwa mfano, ukiangalia hapa kuna taa ambayo inakuonesha kwamba gun umeiwasha. Mimi nimezirebo kwa kuweka G kwa maana ya kuwasha gun, na nimezirebo kwa kuweka B kwa maana ya kuwasha blower au upepo. Okay, nikiwasha G maana yake nimewasha gun, kama unavyoona imeandikwa sol temperature set. Sasa hii ni mita ambayo unaweza ukaseti kwamba nahitaji temperature yangu ianzie wapi. Kwa mfano hii hapa unavyoona inavyo blink blink hivi, maana yake inaonyesha kwamba kiwango cha joto ambacho mimi nimekiseti tayari kimeshafikia nyuzi zake ama centigrade zake ambazo nimeziseti, ambapo hapa ukiangalia centigrade zake zinaonekana zinaanzia 250 zinakuja 300, 350, 400, 450 zinakuja kuishia 480. Kwa hiyo nikipandisha juu zaidi, maana yake hii taa itashindwa kublink kwa sababu joto ambalo mimi nimeliselect hapa halipo katika upande wa nini wa gani. Mpaka hapa ilipo tayari imeshachemka. Kwa uwe makini zaidi kwamba huruhusi kuitouch au kuishikilia hapa mbele wakati umeshawasha huko, kwa sababu inakuwa tayari ina joto kali. Kama unavyoweza kuona hapa tayari tukisold, tukijaribu kupitishia risasi kidogo, maybe nisogeze karibu, kama unaweza kuona au unaona imezoom sana, so lakini nafikiri unaweza kuelewa kwamba ukipitishia risasi kidogo ina uwezo wa kuunguza, sawa. Kwa hiyo inakuwa na joto kali sana. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini kwamba unapoitumia hii basi usishike kwa mkono, sawa. Kama unaweza kuona keka hii ni risasi ama soldering solder, so wanaita hivyo solder. Sasa kitu cha msingi unatakiwa kujua kwamba unapotumia blower yako ili iwe na joto ili unapotumia gun yako ili iwe na joto kali, unatakiwa kuiselect kuja mpaka 450. Ikifika 450 ile range yako, manake hii gun yako utaweza kuitumia katika namna yoyote ile, iwe ni kuchomelea, kuunganisha njia za IC, bado itakusaidia, sawa. Kama unaweza kuona hivi, unaweza kuchomelea njia kama hivi. Nafikiri tutaenda kuona mifano mzuri zaidi katika upande mwingine. Nielekeze jinsi ya kutumia blower nayo, okay? Blower hii hapa tukiwasha nayo inakuonyesha kwamba hapa imewaka na air, maana yake upepo. Hii inazungumzia pepo, sawa? Kabla ya joto, kwa sababu unaona hapa imekuandikia heater, yani hii ni joto, maana yake tukizungusha zaidi hii tunazungumzia heat, hii ni upepo. So naweza kuonyesha mfano. Kwa mfano hapa upepo nimeweza kuzungusha mpaka 7, I mean 7, okay? Hapa upepo kama uko 7, manake unaweza kuona kwamba kama ni mfuko. Oh, sorry, I think you can't see. Huwezi kuona vizuri, lakini nafikiri okay, labda tuiweke kwenye mic uweze kusikilizia upepo wake. I think kwamba umeweza kuelewa ninachokizungumzia kwamba huo ni upepo ambao tayari unatoka kwenye nini? Kwenye blower. Sasa ukizungusha kawaida blower, unachotakiwa kukifanya ni kwamba settings zake zote unaposeti blower, manake unatakiwa kulinganisha kati ya upepo na nini? Na joto. Manake unapoongeza joto zaidi, kuzungusha mpaka mwisho kwenda 8, upepo ukaishia maybe 4 ama 5, it means hii blower inaenda kuchemka kuliko kiwango. Sawa? So ikichemka kuliko kiwango, maana yake kinachofuata unaenda kudamage, unaenda kuiunguza, kwa sababu humu ndani ina coil ambayo hiyo coil ndio inaochemka ili kuleta upepo wenye joto. Sasa upepo ukinyima upepo, maana yake kitakachofanyika ndio hivi. Hapa nimepunguza upepo mpaka mwisho ili uweze kuona ninachokimaanisha, sawa? Kaweza kuona hapa joto, moto tayari unaonekana, blower inaonyesha ina moto mkali sana. Maana yake kinachofuata ni kwamba unaenda kuunguza hiyo coil. So tatoa joto, tarudisha upepo. Waweza kuona coil tayari imefanyaje? Imetulia. Chunguza kwa umakini coil. Yes, coil imetulia. So unatakiwa kuwa makini unaposeti blower yako. Na inategemeana utatumia tool gani kati ya hizi hapa, kwa sababu hizi tool zinaendana na kitu ambacho nakiondoa. Kwa mfano kuna vidude vidogo vidogo hapa ambavyo ukitaka kuviondoa, kwa mfano kwenye hii socket hapa, kwa vidude vidogo ambavyo kwa mfano ukihitaji kuviondoa maybe hiki hapa, unaweza ukatumia tool hii, sawa? Unaweza kutumia tool hii hapa kwa sababu inaendana na kidude chenyewe. Lakini wakati mwingine pia unaweza ukawa unaondoa hii hapa, basi ukatumia tool hii hapa. Lakini wakati huo kwa mfano tool, na, I mean IC kubwa kama hii, unaweza ukatumia tool kubwa. Yoyote inaweza kukusaidia jinsi gani ya kuitumia. Tegemeana wewe mwenyewe utaona kwamba hapa niweze kutumia tool gani. Kwa mfano IC kama hizi kubwa, basi unaweza kutumia tool kubwa. Ukitumia kadogo kama haka, basi katakuwa kanachoma katikati. Kwa mfano ukiangalia hii tool hapa, utakapoitumia hapa, maana yake itakuwa inachomelea, I mean inapuliza katikati tu, huwezi kuiondoa hii IC. Hata kama ukiongeza joto kubwa, maana yake itakachofuata unaenda kuunguza coil. Wakati huo pia sikukuonesha kitu kimoja katika upande huu wa nini? Wa hii, sawa, hii bit ambayo inakaa kwenye nini? Kwenye gun. Hii bit inakaa kwenye gun. Sawa? Inakaa hapa mbele, ambapo hii inakusaidia kuchomelea sehemu ndogo ndogo kama hizi. Kama unavyoweza kuona sehemu ndogo kama hizi zinakuwa ni zimebanana sana. Kwa hiyo hii inaweza kukusaidia kuchomelea hata njia moja kabla ya kuigusa njia nyingine. Hiyo ni Electronics Devices Maintenance. Tafadhali kama huja subscribe na kuomba gusa alama ya subscribe hapo, gusa alama ya kengele ili uwe unapata video kila tunapoweka hewani. Sasa twende katika vitendo ili uweze kuona namna matumizi halisi ya gani na blower. Naam, sasa kitu ambacho naweza nikakizungumzia hapa, cha kwanza kabisa nitaanza na gun, ambapo gun kama tulivyoweza kuona kwamba ni kifaa ambacho kinatusaidia kuchomelea njia. So nitaanza na gun hapa, nimeshaiwasha tayari, iko tayari kwenye moto, inaendelea kupata joto. So nitaanza na gun kwanza, baada ya hapo tutakuja kwenye blower. Okay. Cha kwanza unatakiwa kufahamu kwamba unapotumia gun basi fahamu mafuta kama haya yanahitajika kuwapo, sawa? Mafuta, lakini pia kuna risasi, tunaita risasi ama solder. Inahitaji kuwepo solder wire, lakini pia inahitajika kuwepo mafuta haya hapa. Nafikiri wengi wanafahamu, kama hujayafahamu basi haya mafuta yanatumika kulainisha risasi, ambapo wakati huo unakuwa unachomelea njia zako za I mean terminal ama sehemu yoyote unaochomelea, basi hii inatakiwa kuwapo ya kwanza ikilainisha hiyo risasi ambayo unataka kuichomelea wewe, ili iwe simple kwako kuweza kufanya kazi. Okay? Tayari gun iko kwenye moto na ishaanza kublink kama unavyoweza kuona, iko tayari kupokea risasi, I mean inaunguza vizuri. Sasa tunaanza kutumia kwanza flux. Hii ni mafuta yanaitwa flux, sawa. Unachukua kidogo then unapaka sehemu ambapo unahitaji kufanya uchomeleaji wako, sawa. Baada ya kupaka vizuri, unaweza tayari ukaanza kuchomelea, sawa. Unaweza kuona tukivuta risasi vizuri, tayari tunaweza ukaanza kuchomelea sehemu ambayo tunahitaji kuchomelea.
Okay, labda nisogeze kamera kwa ukaribu zaidi uweze kuona. Karibu zaidi uweze kuona tukichomelea. Kama unaweza kuona risasi na inamiminika, inashikilia vizuri. Okay. Risasi inashikilia vizuri. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo gani inaweza kusaidia kufanya kazi zako, sawa? Gani ndivyo jinsi inavyoweza kukusaidia kufanya kazi zako, sawa? Kama unaweza kuona tayari njia inakuwa imechomelewa vizuri, maana gani ina function very well. Lakini wakati huo pia gani inaweza kusaidia kuondoa kapasta. Mfano hii ni kapasta kubwa, sawa, hii hapa. Basi nikihitaji kuiondoa na iangalia huku miguu yake, maana yake ni hii miwili hapa, sawa. Kwa it means itaanza kuchomelea hii miguu, nitaipiga risasi kidogo ili kuweza kulainisha na iweze kuachia vizuri, sawa. Kwa hiyo gani inaweza kusaidia kuondoa vitu bila hata kutumia blower, lakini blower ina nafasi yake. Kama unaweza kuona tayari nakuwa nimeiondoa ile kapasta. Wakati huo pia gani itakusaidia kuzibua matundu ambayo unahitaji kuweka kitu chako, sawa. Kwa maana ya kuichukua risasi kidogo na ifyonza, gani itaweza kukusaidia kwa staili kama hizo, sawa. Unaweza kuona hapa tunajaribu kuzibua matundu. Uzibuaji wenyewe una mbinu nyingi. Unaweza ukazibua kwa kutumia gani hivi, ama unaweza ukagusa na gani afu then ukapuliza. Ukipuliza basi risasi hii inaweza kuondoka ama kusambaa, tayari unakuwa na tundu zuri la kuweza kurudishia kapasta yako. Huo ni mfano wa matumizi ya gun, kwa sababu gun matumizi yake ni madogo sana, kwa maana unaweza kusafisha tu njia ambazo unahitaji kuchomelea, unasafisha ama kuchomelea tu kuunganisha njia. Kama unaweza kuona hapa, unaweza kuunganisha hizi njia. So unatakiwa kujua kwamba matumizi ya gani ni ya namna hii, sawa. Lakini kingine ni kwamba nimekuelekeza jinsi gani unaweza kutumia ile biti ndogo, sawa, ambapo biti hiyo itakusaidia kuchomelea katika sehemu ambazo ndogo sana. Nafikiri kwa ajili ya kuokoa muda ama kuokoa dakika ili isikuchoshe hii video, kwa sababu gani na matumizi ya gani, matumizi ya blower ni vile vile, basi tunaweza tukasitisha matumizi ya gun kama nilivyokwisha kuonesha. Basi tutakuja kwenye upande wa blower. Upande wa blower, basi blower hii hapa inakuwa haina chochote. Unaweza ukachagua uweke tool gani kati ya tool zako ambazo uko nazo, sawa. Mimi huwa mara nyingi sana napendelea kutumia hii kubwa, kwa sababu hii kubwa ninapoitumia sehemu yoyote huwa hainisumbui kuondoa ondoa kama hii, kwamba nitatumia hii ndogo then nitabadilisha. Mara nyingi napenda sana kutumia hii kubwa. So lakini hata ukitumia hii hapa ndogo bado pia unaweza ukafanya kazi vizuri bila changamoto. Sasa mimi nitaifunga hii kubwa kama unaweza kuona, weka hapo then nafunga nati yake. Wakati huo unapofanya hivyo, maana yake huwezi kuishika hapa kama iko kwenye moto ama iko inachemka, kwa sababu bado nayo pia hiki ni chuma kinakuwa kimechemka. So unahakikisha kwamba kimeshapoa na kimezima vizuri, basi then unafunga tulu yako, unafanya kazi. Kama unafanya kuondoa hichi wakati huo tayari ilikuwa iko kwenye moto, maana yake utajua namna ya kuondoa, kwa sababu unafahamu huu ni mwili wa binadamu, huwezi kushika kitu cha moto wakati unakiona. Means utajua namna ya kufanya, utaweza kuiondoa hii then utaweza kuvisha nyingine. Sasa naiwasha blower yangu huku tayari. Blower iko tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Sasa naongeza joto langu kama nilivyoweza kukuelekeza kwamba joto unapoongeza, kama umeongeza kwenye umeongeza kwenye mita yako imefika 6, basi inatakiwa na upepo nao ufike 6. Hutakiwi kuzidisha joto na ukapunguza upepo, kwa sababu utakuwa tayari kuunguza nini? Coil. Hapa tayari iko kwenye moto na inachemka zaidi. Mfano halisi wa kuweza kuelewa kwamba namna gani inavyoweza kuchemka ni jinsi ambavyo naweza nikaipulizia hapa kwenye haya mafuta hapa, sawa, ambao tunaita ni flux. Nikipulizia unaweza kuona mafuta yanaanza kuyeyuka, sawa. Kama unaweza kuona mafuta yanayeyuka. Hii gani maana hii blower tayari iko kwenye moto, maana yake inafanya kazi kama unaweza kuona, sawa. Mafuta yanakuwa tayari yanayeyuka. Sasa tunachokifanya sasa, maana yake ninachokwenda kukifanya ni kuondoa hii hapa, I mean IC kubwa hii. IC kubwa taiondoa kwa kutumia blower. So unapoondoa hii IC kubwa, bado pia hauhitaji, asilimia kubwa sana hauhitaji kuwa na solder, kwa sababu Hapa hauchomelei zaidi, unaondoa kitu. Na wakati huo unapokiondoa, basi unahitaji kuwa na tool kama hii, sawa, ambayo tunaita tweezer. Mara nyingi watu wanaita tweezer, wengine nozzle, wengine holder, mambo mengi, lakini asilimia kubwa sana mafundi wengi wanatumia tweezer, inaitwa tweezer. Sasa nitaipulizia ile IC ambayo unahitaji kuiondoa. Unatakiwa kuwa makini. Kapasita kama hii hapa ikiwa karibu na joto kali ina uwezo wa kufumuka, so unatakiwa kukaa mbali kidogo ama kuizuia na kitu ambacho hata ikifumuka basi haiwezi kukudhuru wewe. Haijalishi kwamba ipo kwenye moto ama haiko kwenye moto, basi inaweza kufumuka kwa sababu imepata joto kali. Unaweza kuona tayari inakuwa imeachia, sawa? Inakuwa imeachia IC yetu ambayo tumefanya majaribio kuiondoa. Labda naweza nikaondoa IC nyingine hapa. Naweza nikaondoa IC nyingine hapa. Madhara ambayo yatajitokeza kuondoa kitu bila kuweka flux ni kuharibu zile njia wakati huo, maana yake unategemea kwamba unaondoa hicho kitu ili uje ureplace kitu kingine. Sasa utakapofanya hivyo bila kuweka mafuta aina ya flux, maana yake wewe uko tayari kuharibu circuit. Kama za kuona tayari na kuwa nimeondoa. Sasa matumizi ya blower, unaweza kuona kwamba kuna joto kali. Jaribu kuchungulia hapa kidogo. Kuna joto kali inajitokeza humu ndani, so nashindwa kumulika vizuri kwenye kamera kwa sababu nisije nika damage, lakini joto kali linalotoka humu ndani ndio linaweza kuniwezesha mimi kuondoa hivyo vitu. Ni joto ambalo lipo na upepo pia upo. Hapa nikijaribu kuondoa hii IC kubwa, nao pia inaweza ikaondoka, so nafikiri labda tuifanyie majaribio tuiondoe. Kikubwa cha kwanza kama nilivyoweza kukuelekeza kwamba flux ni kitu cha msingi sana wakati wa kuondoa kitu, sawa? Flux, baada ya flux basi njia zote za risasi, I mean miguu yote ya IC tayari inakuwa iko laini, yani imelegezwa, sawa? Kwa imelegezwa. So kama unaweza kuona kwamba utaizungushia kidogo joto, utazungushia kidogo ili miguu yote kuhakikisha kwamba ina uwezo wa kuachia, sawa? Baada ya hapo nafikiri unaweza kuona tayari hapa inakuwa imekwisha achia. Unaweza kuona hapa naweza nikaishake, sawa? Tayari imekwisha achia. Sasa mtazamaji wa Electronics Devices Maintenance, nafikiri umeweza kupata darasa zuri ndani ya Electronics Devices Maintenance. Tafadhali kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, kushare, kucomment ili tuweze kufahamu namna gani umeweza kuelewa au kitu gani hujaweza kukielewa, tuweze kuweka sawa. Electronics Devices Maintenance, we are for you. Tunahitaji wote tuwe mafundi, tunahitaji wote tuweze kufanya kazi bila kutetemeka wala changamoto. Sasa haya ni matumizi ya blower gun. Sasa tutakwenda kufanya matumizi ya separator, mashine ya kuondolea vifaa. Wakati huo sikuweza kukueleza kitu kimoja kwamba katika upande wa uondoaji wa vitu vyako kuna socket zingine ni ndogo, mfano socket ya simu. Socket ya simu inakuwa na kifaa maalum kwa ajili ya kushikia. Hiki ni kifaa cha kushikia, kama unaweza kuona tayari nilikuwa nishashikiza kitu hapa, sawa? Kinafaa kushikia kwamba kwa mfano kuna sehemu zingine ili uondoe kitu, kwa mfano IC kama hii maybe unataka kuiondoa, kuna sehemu zingine unapasha kwa chini huku, unapasha kwa chini joto ili uweze kuiondoa vizuri. Sasa ama kama ni system charger, vote hivyo unaweza kufanya hivyo. Sasa kumbe hiki kifaa kinafanya kazi ya kushika ili uweze kufanya kazi yako bila shida. Maana yake hata unapochomelea sehemu kama hizi ama unapoondoa kitu sehemu kama hizi, hata ukikandamiza hivi basi inakuwa imekusaidia kushika bila kubinuka kama hivi, sawa? Ama kama ambavyo ingeweza kufanya kutikisika ikiwa kama hapa, sawa? Kunashika upande mmoja inakuwa inacheza. Sasa kumbe kuna vitu vingi sana tunahitaji kufahamu matumizi yake. Ndani ya Electronics Devices Maintenance utaweza kupata mambo mengi. Kama hujasubscribe, tafadhali naomba subscribe yako ama support yako ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja.
Peace.